Vizuizi ambavyo vingeweza kutuzuia ili tusiweze kujibiwa, kwa sababu every believers believes ya kwamba any prayer has an answer, na ndio maana we pray. We pray because we need answers. Hallelujah. And we know that prayer is a communication or is a communication process that allows us to talk with God. Prayer ni mawasiliano ambaye Mungu amekusudia tuweze kuwasiliana na yeye. Prayer hauombi because you have time. Prayer must be your lifestyle as a believer. Na ndio maana Kristo akasema ombeni bila kukoma. Hakusema ombeni mkipata wakati. Alisema tuombe bila kukoma because he knew ya kwamba prayer must be our lifestyle. That's why Christ alipokuwa chini ya jua, wakati Mungu alipomtuma for a mission, he lives in prayer. Maisha yake alikuwa ya maombi. Every moment he dedicated himself in prayer. Na ndio maana akasucceed kufulfill the mission ambayo alikuwa nayo chini ya jua. Leo tunaweza kuokoka, leo tunaweza kusema tumemwamini, tumemwamini ya kwamba alikuja kwa maisha yetu kuleta ukombozi. That is his mission, alikuja kwayo. Na ni nini ilimsaidia ili aweze kufanikiwa? Kwa sababu he lives the lives of prayer. Life yake ilikuwa ni communicate na Mungu, so uhusiano wake na Mungu ukawa imara, haukuwa shaken. So a believer anastahili kuelewa kwamba prayer ni lifestyle yake. Hauombi kwa sababu umepata nafasi, unaomba kwa sababu ni maisha yako, ni maisha unayoishia. Na ndio maana prayer si unaweza ukaomba hata ukitembea. That's why our brothers wale Muslims vile wanafanyaga, wako na kitu kina ile tasbih. Bwana Yesu asifiwe sana. Every moment hata akiketi unamwona anaomba akihesabu. Kwa nini? Because he dedicate himself in prayer. Maana Biblia, Qurani yao inawaambia kwamba there is an importance ya yeye kuwa katika prayer, kumwomba Allah, na ndio maana unamkuta yuko na tasbih kila saa, anaongea maneno, anatembea, anavizungusha. Amededicate his mind, his soul, his life kwa prayer. Lakini si believer tuko tunatafutaga times of prayer. Unaweza kuwa unatembea but still you are praying, na si lazima watu wasikie unaomba, maana maombi yanatoka katika moyo wako, na ndio maana maandiko anasema uingie katika chumba ujifungie. That means ya kwamba you pray from your spirit. So naweza nikawa natembea tunaongea, lakini I'm praying. Hauwezi ukasikia, lakini I'm praying because I'm communicating to my God. Haujawahi ona watu wakicommunicate through signs? Unaweza ukawa hapa lakini tuko hapa nikakunjia jicho, kwa maana we are communicating. Hakuna mtu amejua, lakini nimekunja kajicho, wewe umeelewa ni nini? Si ni kweli?
Amen.
Haleluya. So Mungu unaweza kucommunicate naye hata ukiwa katikati ya watu na wasielewe, kwa sababu it is from your heart, ni kuhusu roho yako. So believer yoyote anastahili kuelewa kwamba maombi is a lifestyle. Vile vile lifestyle yako lazima ukule ndio uwe na strength za mwilini. Basi strength za rohoni lazima uombe na ukule chakula cha rohoni ambayo ni neno la Mungu. Haleluya. That's why inasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Kuna maisha huwezi ukaishi pasipo neno la Mungu, na kuna maisha huwezi ukaishi pasipo neno, pasipo chakula cha mwilini. Haleluya. So ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia na tufanye mission ile ambayo tuko chini yake, chini ya jua, lazima tuelewe ya kwamba prayer must be our lifestyle. Lazima tuishi. Lakini katika hii prayer Matthew anasemaje? Matthew chapter 7 verse number 7. Biblia inatuambia vizuri kuhusu ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Ametupatia garantia kwamba when we pray we shall be given, and when we seek we shall find, and when we knock the door shall be open. So these are three kinds of prayer ama levels katika prayer, lakini hatuongei kuhusu hayo, but nakupatia mfano. Hii ni aina ya viwango. The first level, it is about praying. The second level is about seeking, and the third level is about knocking. Ziko na maana yake, na ndio maana Kristo aliongea, lakini kwa leo hatuongei maana ya hayo mambo matatu. Leo tunaongea kuhusu vizuizi vingekuzuia Ili usiweze kupewa, ili ukibisha usiweze kufunguliwa, ili ukitafuta usiweze kuona. Maana Biblia imetupatia guarantee, omba utapewa. So ili nipewe lazima niombe. Tafuta utaona. Ili nione lazima nitafute. Bisha utafunguliwa. Ili nifunguliwe lazima nibishe. So kuna a role ambayo mwanadamu anastahili kuiplay ama kuitekeleza ili aweze kujibiwa kile ambacho anastahili kujibiwa. Sijibiwi kwa sababu pasta amesema mtabarikiwa. Sijibiwi kwa sababu pasta amedeclare na kudecree ya kwamba maisha yako yatabadilika. Sijibiwi kwa sababu pasta ameniekelea mkono. Mpasta anaweza akakuombea na usijibiwe, kwa sababu kuna majukumu yako binafsi unastahili kuyachukulia maanani, na ndio maana amesema pray, omba. So you need to pray as a believer. Hata kama utaombewa, kuna nafasi ya kuombewa na kuna nafasi ya wewe kuomba. Kuna nafasi ya kutafuta na kuna nafasi ya kubisha. Hajasema bishiwa, hajasema tafutiwa, lakini kuna mahali imeambia ombeeni. Kuombewa iko, mtu ataombewa. So kuna vitu vitakuja kwako kwa sababu umeombewa, na kuna vitu vitakataa kuja kwako kwa sababu umeombewa, mpaka uombe. Vitu vya wewe kuomba utavipata, na vitu vya wewe kuombewa pia utavipata. So si kila kitu ni cha kuombewa, kuna vitu vingine itabidi uombe. That's why Biblia ikatuambia ombeni mtapewa. Hello, praise be to the Lord. Ombeni mtapewa. So Mungu ana expect watu waombe ili wapewe. Mungu anatazamia tuombe ili tupewe. Na Biblia tena inatutia moyo katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33. Nataka nikuonyesha kwamba nguvu ya kuomba lazima utapewa. Nguvu ya kuomba, kuna vitu utavipata ambavyo haukutarajia kuvipata. 33 verse number 3. Jeremiah 3:3. Maandiko inasema hivi: niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Anasema umuite, kumaanisha Mungu anangojea kuitwa, alafu akishasikia umemuita anakuitika. So Mungu hawezi akaitika kabla hujamuita. So respond ya Mungu kwa maisha yako na yangu ni mpaka tumuite, alafu atatuitika. Akituitika ataanza kutuonyesha mambo makubwa na magumu. So kumaanisha when we call unto God he will hear and he will show us. So wakati nimeita na sijaonyeshwa, kumaanisha hajasikia. Haleluya. Kama nimeita na hajasikia, hata nionyesha. That's why nataongea kuhusu nini? Hindrance of unanswered prayer, vizuizi vya kuzuilia maombi. So kuita tunaweza tukaita, lakini ametuambia niite, nitasikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. So ukiita alafu asipokuonyesha, kumaanisha hajasikia. Sasa ni nini kinazuia asisikie? Ni nini kinazuia naomba na sipewi? Ni nini kinazuia nabisha sifunguliwi, natafuta sioni? Kuna sababu, ipo sababu, na ndio maana ni vizuri tu deal na hiyo sababu, tumwambie Mungu atusaidie. Tukiongezea nyingine, Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter number 5 verse 16. Maandiko inatusisitiza maombi tu. First Thessalonians chapter number 5 16 inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuru kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Rejoice evermore, evermore. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Anakwambia prayer is your lifestyle. Yaani omba pasipo kukoma. Maombi yanastahili kuwa lifestyle. That means ya kwamba kama maombi is a lifestyle, that means ya kwamba receiving it is a lifestyle.
Sio kama unanielewa? Kupokea, kupokea ndio maisha Mungu alituumbia. Kwa sababu gani? Tunaishi kuomba. Ombeni mtapewa. So kupokea ni maisha ndio Mungu ametamani tupokee. Lakini kama sipokei, ni nini kimesababisha nisipokee? Kama sipati kile natafuta, ni nini kinatafuta nisitafute, nisipate? Kama sifunguliwi kule nabisha, ni nini kinatafuta? Kama sioni mambo makubwa na magumu nisiyoyajua, niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo hatujawahi yaona, lakini the moment tutamuita na Mungu aitike, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Si kila kitu umejua, si kila kitu umeona wapendwa, si kila kitu nimeona, lakini the more nazidi kumuita Mungu ndo nitazidi kuona. The more nazidi kuomba ndo nitazidi kuona. Sasa kama nataka nione changes kwa maisha yangu, na mimi nizidi kumuita Mungu ili aniitike na anionyeshe mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Huyu ni Yeremia alikuwa anaambiwa akiwa katika taabu. So kuna taabu zingine si za kuombewa, ni za kuomba ili Mungu akuonyeshe mambo makubwa na magumu yale ambayo hauyajui. Haleluya. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. So Yesu Kristo ametazamia tuweze kuomba bila kukoma, kwa sababu neno lake ni ndio na amina, halipingiki according to Second Wakorintho wa pili, Second Corinthians chapter number 20, chapter number 1 verse number 20, samahani, chapter number 1 verse number 20. Second Corinthians chapter number 1 verse number 20 anasema hivi, anasema, "For all the promises of God in him are yea, and in him amen, unto the glory of God." Maana ahadi zote za Mungu ni katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. So kile ametuahidi Mungu amesema ombeni mtapewa. So his promises ni ndio na tena ndiye amina. So kile si ametuahidi tukiomba tutapewa, hiyo ni promise ya Mungu, na amesema his promises, ahadi zake ni ndio na amina, kumaanisha kwamba hazizuiliki. Kile amesema Mungu kitatendeka. Lakini kwa nini tunapoomba hatupati? Hapo ndipo nastahili kujiuliza maswali. Why? Kwa nini ninapoomba sipokei? Kwa nini ninapotafuta sipati? Kwa nini ninapoutafuta uso wa Mungu, Mungu hakuji akajidhihirisha kwa maisha yangu? Nang'ang'ana, nafanya hivi, lakini there is nothing happening to my life. Haleluya. Maandiko yametuambia vizuri ya kwamba mnaomba lakini hampewi. Mnaomba, you prayed but you are not given. Why? Because your motives are wrong. Sasa nataka Mungu atusaidie tuanze kuongea the first point ya kusababisha maombi yako yasizuiliwe. Maana Januari hii vile tumeidedicate kwa maombi, na Jumapili nitaongea sana kuhusu dedication of the year, kudedicate huu mwaka, kudedicate hata your business, your mind, your family, every month. Maana every month ziko na challenges zake, but for you to win those challenges lazima uwe umededicate every month to the Lord. Maana Mungu anasema kwamba wakati umededicate maisha yako, mwezi wako, mwaka wako, vitu vyako, umemruhusu Mungu kuingia kuanza kutawala. So ili Mungu achukue nafasi ya maisha yako na vitu vyako, mpaka umruhusu. Mungu hakuji, yeye si komanda tu akuje aingie pasipo ruhusa yako. Na ili niweze kumruhusu lazima nidedicate maisha yangu. Sasa before nianze kujiombea, lazima nielewe ni nini kinazuia maombi yasijibiwe, ili nisiende tu mlimani. Nilikwambia kwenda maombi, long term prayers, ni sawa na kutoka hapa China unaenda kuchukua mzigo. Sasa niambie, nitoke hapa naenda China kununua karoti ama kabichi, nitakuwa nina akili kweli? Hata umefunga, umekata fare na visa, Tunakupata airport Mombasa, umeenda mpaka Nairobi, umechukua flight mpaka China. Ni nini kimekuleta China? Naenda sokoni kununua nini? Karoti. Alafu unakuja na gunia la karoti kutoka China. Wanaoenda China wanaenda kununua vitu vya value, vitu vyenye uthamana. Ukitaka karoti utaenda hapa Loitoktok ama wapi pale kule Charomae ama uende Kongowea, hakuna gharama. Sasa just imagine ulipe maombi ya gharama 21 days alafu upate answers kama karoti, kabichi. 21 days in prayer, unakuja na kakaroti kako. Nimetoka mlimani for 21 days na hii ndo karoti nimepata, naenda kupika supu. Ndugu dada, that means there is something wrong. There is something wrong. Ambia jirani yako, mimi sitabeba karoti mwaka huu, nitaleta vitu vya thamana, ya vitu ambavyo ungeweza kujibiwa na maombi ya kawaida. Na ndio maana lazima tuelewe ni nini kinaleta hindrance katika maisha yetu, ni nini kinaleta hindrance katika maombi. Maana tunaweza tukaomba lakini tusijibiwe, kwa sababu tulienda China kutafuta karoti na maparachichi, watermelon yote, na kutoa hapo unaenda hata wale watu wa ndege wanakuuliza, kwani Kenya hakuna nini? Watakuuliza uende tu ati nimeenda China kununua vitu ambavyo havina value. Sasa tunaenda China ya kiroho, katika ulimwengu wa kiroho. We are in the spiritual journey. Maombi marefu. Hatutaenda tulete karoti, tunaenda kuleta resources ambazo ziko na value. Vitu ambavyo vitaleta jawabu katika maisha yetu, vitu ambavyo vitaleta ukuu katika maisha yetu. So the first thing ambayo inaweza kuwa hindrance in your prayer and fasting is about lack of faith, kukosa imani. Hebrews chapter number 11 verse number 6. Wakati ume lack faith, you are lacking your answers. Before that, tukiingia katika hiyo scripture, tukianzia 11 chapter 1 inasema nini? 11 chapter 1, Hebrews 11 chapter 1 inatuambia kwanza, maana lazima tuelewe what is faith. Tusiongee kuhusu imani na tuelewe maana imani ni nini. Lazima tuongee imani inasemaje? Imani. Basi imani ni kuwa ya haki na hakika na mambo yatarajiwayo na ni baina ya mambo yasiyoonekana. Hallelujah. Now faith is a substance of things hoped for, that evidence of things not seen. Imani ni baina ya mambo yatarajiwayo. So nikiwepo na imani, kuna vitu natarajia, lakini vile ninavyovitarajia sivioni. Haleluya. So wakati naenda kwa maombi, naenda nikiwa na imani, naenda nikitarajia jawabu. Ingawaje sijalipokea, lakini I am believing ya kwamba whatever I'm going to pray, it's my portion. Yani believing and seeing, kuona vitu visivyoonekana. Unaamini vitu visivyoko, havionekani. Seeing the unseen, kuona vitu visivyoonekana. Kwa mfano, unakaa unasema leo mwaka huu naona nyumba nimeijenga, na hata una ploti, lakini you are seeing a building umejenga. Mwaka huu naona nikiwa kwa ndoa yangu, na hata hujachumbiwa. Kwa sababu gani? There is a faith in you, inakuignite, inakuchochea kuona vitu visivyoonekana. Na hiyo ndio wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa vitu havionekani. Haujapona lakini wasema pasa, mimi nasikia nimepona, na bado mguu unakuuma. Haujapona lakini bado unasema nimeshapona, na bado unaona tayari. Yaani mtu akikuangalia anaona magonjwa, lakini wewe hauoni magonjwa, unaona uponyaji. That is faith. So lack of faith inamaanisha kwamba you don't have hope, hauna imani, hauna tumaini, hauna matarajio ya kile ambacho unaenda kuomba. Naenda kuomba tu, lakini sijui kama nitajibiwa. Nimeombewa, sijui kama nimepona. Natafuta kazi, sijui kama nitapata. Yaani hauna matarajio, unafanya tu kwa sababu watu wanafanyaga. Unaomba kwa sababu pasta amesema ombeni, lakini hauombi ukiwa na matarajio kwamba kile naomba Nitatoka nacho. So wakati tunaomba hatuna imani, ni kazi bure. That's why Biblia inasemaje katika Hebrews chapter 11:6? Inasemaje? 11:6 pale. May God help us. And I release the grace of faith upon you. I declare faith upon you in the name of Jesus. Lakini pasipo imani hamuwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sema amina. Maandiko yanasema, but without faith it is impossible. It is impossible, haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. So kama hauna imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kumaanisha ukienda kuomba pasipo imani, we ni adui ya Mungu. Sasa how do you expect utapata? Hello? Unaenda kuomba na hauamini, how do you expect you receive? Hauwezi kumpendeza Mungu. It is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is. Yule anayeenda kwa Mungu lazima aamini Mungu yupo. And that he is the rewarder of them that diligent seek him. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mpatianaji kwa wale wanaomtafuta, kwa wale walio na bidii ya kumtafuta. May God have mercy on us and may God release the grace of prayer and faith to be upon us. So just imagine, nimekuja nimefunga the whole month of January, alafu kumbe nafunga lakini sina imani. Nikija kanisani, pastor anasema omba, unaomba, I pray, I pray, I pray, I pray, alafu ukitoka kwa mlango, tumeomba lakini sijui kama yatatendeka. Pastor vile amesema, sioni, sioni hii shida ninapitia, haya maumivu niko nayo, pastor ameniambia nitapona, lakini sioni. Mimi naona tu nikiondoka, sijui hata kama nitafika mwezi wa 4. Pastor ameniombea ati school fee ifunguke, lakini sioni. Mimi naona mtoto wangu ataacha shule tu. Pastor ameniombea mume wangu lakini sioni vile anakuwaga kisirani, ni mlevi, sioni kama ataacha pombe. Sioni yale maombi. Na pastor amekwambia amini Mungu. Haya maombi nasikia Mungu anaenda kuachilia jawabu, kwa sababu huyo pasta aliyekuombea ama wakati yule aliyekuwa anakuongoza katika maombi alikuwa anaamini ya kwamba Mungu yupo na uwajibu watu, na wewe ukasikia, lakini ulipotoka, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna pando ambalo linaitwa unfaith. Kuna mbegu ambayo ni unfaith seed. Maandiko Yesu akasema ukiwa na mbegu kama mbegu, ukiwa na imani kama chembe ya haradali. Chembe ya haradali ni kama kidude kidogo sana. Niliona hizo tembe na zinauzwa very expensive kwa mkebe. Zinauzwa, unaweza ukapata kama kanusu kilo unapata kwa almost you kwa pesa Kenyan money kama 6,000 ama 13,000. Kaka mkebe kidogo tu. Sasa ako katembe, Yesu akawa anatoa mfano, ukiwa na imani kama tembe ya hiyo haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka na ukaenda. What is about the mountain? Mountain is the problem that you are facing through. Milima ni ile magonjwa, ile shida, yale matatizo. So hayo matatizo, imani inaweza kutoa hayo matatizo. Yesu amesema ni changa, ni ndogo. Maana there are types of faith. Kuna a little faith, kuna the big faith, kuna unfair, kuna little faith, big faith, alafu kuna strong faith. Sasa which kind of faith inaweza ikatoa mlima? Even a little faith. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wakati tunaingia katika maombi haya, ukitaka maombi yako yajibiwe, kitu cha kwanza, build faith in you. And how can I build my faith? Number one, faith comes by hearing and hearing and hearing the word of God. Yamesha connect yourself to the word. Connect yourself to the word. Every moment anza kusoma Biblia. Soma Biblia. Biblia soma.
Kuna kitu nilikuwa najifundisha. Kuna nyimbo kitambo kitambo sana tukiwa, ingawaje sikuwa mtu wa Sunday school sana, kwa sababu nilikuwa sijaokoka wakati huo, sikupenda mambo ya Mungu nikiwa mtoto. Sasa wakati huo kuna nyimbo nilikuwa nasikia tunaimba hata kwa shuleni, pray, eh? Pray your Bible, eh? Read your Bible and pray every day. Hebu nisaidie kuimba, eh? Pray every day, pray every day, read your Bible, pray every day to grow. If you want to grow, pray your Bible. Sasa tulikuwa tunaimba kule skuli na Sunday school, lakini which kind of growth anasema? Sio kama najua ni kukua vipi. Soma Biblia na uombe kila siku, uombe kila siku, uombe kila siku. Soma Biblia na uombe kila siku ili ukitaka kukua. Ni ukuzi gani Yesu anaongea? Ama ni hiyo nyimbo, mwenye kuimba hiyo nyimbo akuwa anaongea kuhusu kukua vipi? Hmm? Eh? Alikuwa anaongea kukua? Kukua kibwana, sawa. Na mkiimba Sunday school ilikuwa ni kukua kiroho ama kukua kimwili? So hataki kuwa mtoto, anataka kukua, aitwe kama baba, aitwe mama, aitwe, aendelee hivyo mpaka aitwe nyanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia, yule mwimbaji alikuwa na ufunuo tofauti na vile watoto tunauelewa, lakini the moment umekuwa utaelewa alikuwa anaongea nini. Sasa wakati nataka kujenga imani yangu ili maombi yangu yajibiwe, lazima niwe mtu wa kusoma Biblia, kwa sababu when you study the word of God inaleta ina build your inner man, ina build your inner man, kumwamini yule aliye kucreate, kumwamini Mungu. Wakati ninaposoma Biblia, ninaposikia neno, na elewa ya kwamba kuna balancing tunastahili kuwa nayo, maana when you have the word and you don't have prayer, you will be dry, utaisha. Maana prayer inakusaidia kuleta the spirit of God. Now when there is a word of God without the spirit of God in you, you'll go dry. And when there is power of prayer without the word of God in you, you will blow. And when there is a word of God and prayer in you, you will grow. Sijui kama unanielewa hapo. Ukiwa na neno na hauna nguvu ya maombi, utakuwa dry. Neno lako lile utakuwa unaongea litakuwa ni kama lecturing, itakuwa kama mwalimu wa university. Na ukiwa na maombi na hauna neno, utablow, maana utakuwa na nguvu ya Mungu lakini hauna hekima ya kucontrol vile neno la Mungu linastahili kucontrol. So unastahili kubalance, uwe na neno plus na maombi ili uweze kukua, na ndio maana akaimba pray and pray, read your Bible and pray so that you can grow, not blow or not dry. Sema amina. Amen. Praise be to the Lord. So my faith inakuja kwa mimi kusoma na kusikia Biblia. Ili niweze kuwa na imani, lazima nisikie. Hawezi kuwa na imani ya Mungu kwa kutosikia Mungu. Lazima umsikie Mungu kupitia neno lake. Maana nikwambia imani haikuji tu kwa neno peke yake. Imani pia inaweza kuja kwa maneno ya watu na ukaamini, maana imani ziko tofauti, inategemea imani. Maana kila mtu ana imani, lakini inategemea ni nani uliyemwamini. Kuna watu wameamini vitu vya dunia, kuna watu wameamini miungu, kuna watu wamemwamini Mungu. Na ni nini kimesababisha aamini Mungu? Ni kwa sababu amesikia neno la Mungu. Ni kwa nini ameamini vitu vya dunia? Ni kwa sababu amesikia maneno ya dunia. Ni kwa nini amesikia miungu ameamini miungu mingine? Kwa sababu amesikia maneno ya hiyo miungu. So imani huja kwa kusikia na kusikia, lakini hii imani tunaongea ni kuhusu Mungu, na ndio maana inasema kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, sio maneno ya watu. So ili niweze kuhifadhi imani na maombi yangu yajibiwe, lazima niwe mtu wa kusikia neno. Kama kuna mwaka unastahili kujicommit kwa neno la Mungu, it's this year and it's this month, huu mwezi. Kwa sababu gani? You are praying. Na ili imani yako iweze kuwa stable na iweze kuwa strong, lazima uwe usikie Mungu anaongea nini.
Usisikize. Sasa si wakati wa kusikiza matelevisheni, si wakati wa kusoma magazeti. Sasa si wakati wa kuangalia vitu, ni wakati wa commit yourself according to, hebu niwekee Joshua chapter number 1 verse 8. Usikie vile Biblia inasema. Joshua chapter number 1 verse 8. Hallelujah. Praise be to the Lord. Joshua chapter number 1 verse 8 inasema hivi. Inatupatia ufahamu mzuri sana. Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. This book of the law shall not depart out of your mouth, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndiko utakapostawi sana. That means ya kwamba when nikikaa katika the word of God na nisikie vile inaongea, kile ambacho nitafanya kitafanikiwa. Maombi ambayo nitaomba yatakuwa na jawabu. So lack of faith is a hindrance. Je, wakati unaenda kuomba, do you believe ya kwamba God is there to answer you? Wakati umeombewa, do you believe God is there to answer your prayer? Ama bado? Maana naweza nikasimama hapa na nikadeclare nikasema nasikia Mungu anataka kuponya watu, pokeeni uponyaji. Only those words. Ukiamini, kwa sababu it's about faith, na umeamini lile neno limesema, kile ambacho nimesema kikaja kikaingia kwako. Nikisema aliye mgonjwa, nasikia nimeachilia roho ya uponyaji kwako, na uamini tu hilo neno, hiyo roho, hiyo neno litakuja kama kile umeamini. So kile napokeaga ni kile ambacho nimeamini. Ukiamini uponyaji, huo uponyaji utaingia ndani yako. Ukiamini promotion, hiyo promotion itaingia ndani yako. Ukiamini kazi, hiyo kazi itaingia ndani yako. Ukiamini breakthrough, hiyo breakthrough itaingia ndani. Kile kimenenwa ni nini umeamini? Kile ulichoamini ndio unapokea. Sema amina. That's why fight na roho ambayo inaitwa unfaith, roho ya kutokuwa na imani, lack of faith. Kataa. Huyo ni adui mkubwa ambaye anaweza kuzuia maombi yako mwezi huu na mwaka huu. Uwe na imani, kwa sababu najua kwamba Mungu ninayemwendea yupo ili aweze kunireward, na kwa sababu ninamtafuta kwa bidii, basi atanipokea na atanipatia, na bisha atanifungulia, natafuta nitaona, naomba nitapewa. Kwa sababu gani? Niko na imani na yeye. May you receive faith upon your life. May the spirit of faith be upon you. I declare faith today in the name of Jesus. I declare faith today in the name of Jesus.
Pokeeni imani ya Yesu. Pokeeni imani ya neno. Mioyo yenu itie nguvu ya imani katika jina la Yesu.
Haleluya. So lazima tuwe na imani. Without faith hatuwezi kupokea kile ambacho Mungu amekusudia, lakini with faith Mungu anaachilia kusudi lake. Matthew chapter number 21 verse number 22. Matthew chapter number 21 verse number 22. 21 22. Maandiko inasema hivi. 21 22. Na nayo yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. And all things, all things, haijasema some things, imesema all things,
na vitu vyote, vitu, Biblia inasema vitu vyote, mtakaoomba mkiamini
haleluya, mtapokea. Haleluya, praise be to the Lord.
When we believe,
we shall receive.
So believing, it is the way of receiving. And believing, it is the way of not receiving. If I want to receive,
I apply believing.
If I don't want to receive,
apply disbelieving. Kutoamini. Hiyo tu. So mambo ya kupokea ni rahisi sana, lakini ni rahisi kwa yule anayeamini. If you want to receive, believe. Tena amekwambia all things, all things, hajakubagua chochote kile. So na anaposema na yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtayapokea. Na yote.
Sasa unaweza ukaniambia, "Pastor, Bwana amesema na yote, na mimi naamini, basi niombee hii pillar ing'oke hapa. Bwana amesema yote." Sasa hapo, ili yale yote umeyatamka yapokelewe, lazima uelewe kitu kinaitwa levels of faith, viwango vya imani, kwa sababu kuna mambo mengine mpaka uende na hivyo viwango vya hiyo imani ya hayo mambo. Kama hauna hicho kiwango, itaonekana kama Mungu ni mwongo. Kiwango cha imani inaonyesha vile ulivyo una uhusiano na Mungu wako. Your relationship with God matters a lot. Uhusiano wako na Mungu, kwa sababu kuna mtu ako na uhusiano na Mungu. Simama. Kwa mfano, ako na uhusiano na Mungu karibu hivi, kuna mwingine yuko hivi, kuna mwingine yuko hivi, kuna mwingine yuko hivi, kuna mwingine uhusiano wake na Mungu uko huko. Sasa hawa watu wote wanapoingia katika maombi, results ni tofauti. Results za hawa watu ni tofauti. Huyu ni ndugu, sijakwambia uketi. Acha kiwingu. Acha kutuharibia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kweli ataomba, maana kulingana na uhusiano wake na Mungu, kuna yale anaaminia yote ni kulingana na ile level yuko nayo na imani. Na huyu hapa ni kulingana na ile level yuko nayo. Huyu mpaka huyu yuko karibu. Sasa niambie, huyu mtu yuko karibu na Mungu hapa, karibu. Sisemi hata uko karibu kwa mbinguni, nasema ushirika wako, jinsi umemjua, jinsi mnatembea naye. Maana maandiko hata inatuambia Musa mtumishi wangu, hakuna mtumishi mwingine kama Musa niliyenena naye uso kwa uso. Hakuna nabii yoyote katika Biblia alinena na Mungu uso kwa uso kama Musa. So kumaanisha kuna vile ushirika walikuwa na Musa na Mungu. Na ndio maana mazishi ya Musa, Mungu ndo alimzika mwenyewe. Mpaka leo hakuna mtu anajua Musa alizikwa wapi. Walizikana na Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kuna ule ushirika Musa alikuwa nao, kiwango kile, kama wana wa Israeli wangelijua Musa amezikwa wapi, leo tungelikuwa tunaenda kama vile wengine tunaendaga Meka kwenda kuzunguka kaburi la Musa. Tungekuwa tunaenda huko kwa sababu tungemfanya kama Mungu. Na ndio maana Mungu hakutaka achukue utukufu wake upelekwe kwa wanadamu. That's why akamzika mwenyewe. Umenielewa lakini? Kwa sababu kuna watu waliamua, mtu anaongea na Mungu direct. Musa alifikia mahali mpaka anakasirikia Mungu. Anamwambia Mungu, "Kwani hawa watu unaniambia ambia, mimi ndo niliwatunga mimba mpaka uniambie?" Musa anaongelesha Mungu hivyo. Wewe unaweza kuongelesha Mungu hivyo? Ama hujaisoma hiyo maandiko? Mshaisoma hapo? Hamjaisoma? Nimewapatia homework. Tuesday nitakuuliza hiyo maandiko kwa enda usome. Anamuongelesha Mungu, "Hawa watu kwani mimi ndo nimewatunga mimba?" Yaani walikoko wako na uhusiano na Mungu kiwango, Musa anaweza akamwambia Mungu, "Usifanye hii." Mungu anamwambia, "Ondoka, niwafutilie mbali hawa watu." Naambia Mungu, "Ukiwafutilia watu wa Misri wataonaje? Wataona uliwatoa ukashindwa hapa njiani. Waacha." Akaambia, "Okay, kwa sababu umewaitetea, enda na wao." Wako wanaongea na Mungu. Kumaanisha level ya Musa na Mungu, imani ya Musa na Mungu iko tofauti. Na ndio maana kiwango anabwaga fimbo chini inageuka nyoka. Anaekelea mkono hapa katika kifua, unabaki, akiutoa unaukoma, akiurudisha unapona. Wewe uliona huyo mtu ana imani aina gani? Anaenda kwa maji, anamuuliza Mungu katika bahari. Kumbuka ni bahari, si mto, bahari ya Shamu. Anainua fimbo, inatengenezeka bridge. Bahari, si mto. Elewa, kuna bahari, kuna mtaro na kuna mto. Huu ni bahari. Bahari hauoni mwisho wake, ni mbali. Aende pale Red Sea, hapa hapa bahari Indian Ocean, ainue mti alafu itengenezeke bridge. Hiyo imani ilikuwa ni yangu kiwango gani? Wewe hata maji ya mtaro mpaka utafute jembe ndio uyazibe. Na nikuonyeshe imani vile zinaenda. Mungu anaposema ukiamini chochote utakachoomba kitakuwa ni chako. Si kila chochote basi utaomba utakipokea. Utakipokea kulingana na ushirika wako na Mungu. So fight ya wewe kuwa na ushirika, ndugu, ili ufike mahali. Katika Biblia nani ulimwona alitengeneza bahari, nchi? Hata Joshua aliporudi, maandiko yanasema alitengeneza njia, mto wa Yordani, sio baharini, ni mto.
Joshua alitengeneza kwa mto, lakini Musa alitengeneza kwa bahari. So huyu mtu imani yake na wanadamu ni tofauti, na ndio maana hata Mungu anasema sijawahi kuwa na mtu mnyenyekevu kama Musa. Haleluya! Geukia jirani kumwambia hilo ni somo la siku nyingine. Number 2, tuendelee Mark chapter 11, samahani, Mark chapter number 11, Mark chapter number 11. Tunaongea kuhusu imani. Lack of faith inakukosesha. Sasa nataka nisisitize ujenge imani. Ujiombee imani. Kitambo ifike wiki ijayo tunapoanza kujiombea, maana tutaingia katika kilindi kuombea hata familia. Kwanza tunaombea familia, tunaombea watu, vitu vyako. Utaviombeaje kama imani hauna? Na ndio maana utaomba na ukifika nyumbani hakuna kitu kimetendeka. Tuomba Mungu atupatie grace. Mark chapter number 11 verse number 23. Mark 11:23 to 24. Maandiko yanasema hivi: Amini nawaambieni, yote mtakayo ya ambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala msione shaka mioyoni mwako, ila amini kwamba hayo asemayo yamekutukia yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yeyote mtakayomwomba mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Maandiko yanasema aminini na yoyote mtakayeomba, mlima mtakaoambia mlima huu, utakaoambia. So tunaenda kupambana na milima next week. Na hii milima ni kwa sababu ya families mountains ambazo zimetuzuia. Milima ni business mountains ambazo kuna milima iko mbele yako. Inaweza kuwa ni mlima wa magonjwa, mlima wa shida, mlima wa madeni. Kuna watu tuko na vitu vingi tu na vimesimama kama mlima na maana vinatuzuia tusiende. Sasa maandiko yanasema ukiamini na uambie mlima huu ng'oka, ule mlima utang'oka. Nishai kupatia testimony of another woman. Kanyanya kazetu, Mungu alikuwa amembariki, ako na imani ya Kristo. Pasta wake akahubiri akasema, wote mnayeamini, hili the same scripture akahubiri, amini, yeyote mtakaoambia mlima huu ng'oke, utang'oka na utatupwa baharini. Sasa yule mnyanya alikuwa na shamba lina mlima, nishawahi kushuhudia hiyo testimony. Alikuwa na shamba liko na mlima mkubwa na hakutaka ule mlima kwa sababu vitu visingelimea. So akasikia pasta akasema, huyu pasta amesema tukiambia huu mlima ung'oke utang'oka, pacha niamini. Yule nyanya akaenda akauangalia ule mlima, kila asubuhi anauangalia, anauambia, wewe mlima ng'oka, enda baharini. Jumapili akija kwa ibada anasimama, pasta, Bwana asifiwe, ulituambia tukiwa na imani tuambie mlima huu ng'oka, utang'oka. Kuna mlima natazamia kuung'oa. Sasa wao kumwelewa huyu nyanya anaongea nini? Anarudi kila Jumapili alishuhudia for 2 months. Every Sunday anashuhudia kuhusu mlima huu ng'oka. Hakuvunjika moyo, alikuwa diligent, alikuwa anafuatilia, alipasiwa hayo maombi. Aliyafuatilia akiwa na imani ya lile neno. Hakuangalia kila akiamka mlima uko vile vile. For 2 months, Jumapili ya mwisho aliposhuhudia, aliporudi kesho yake Jumatatu, watu wakatembea kwa ile nyumba. Ameangalia ni Wachina, Wachina wamekuja, wanashangaa wametokea wapi? Akawaambia, mwenye shamba hili tumeambiwa ni wewe, huu mlima. Na huu mlima tumeupima, tumeona ya kwamba huu mlima mchanga wake unaweza kutusaidia kujenga barabara. So tunataka utuuzie huu mlima. Yule mama akasema, what? Wale wa China wakashangaa, na wale waliokuwa wakatafsiri amepiga ndo, kwani ana shida gani? Mwambie tutampatia pesa kiwango fulani. Akasema tena, wow! Wakaona kama labda amesikia ni ndogo, wakamuongezea mara 4 akipiga kelele na wanamuongezea. Mwisho akaongezewa akawa milionea. Ilipofika 1 week ule mlima uko umesawazishwa, maana Wachina waliuchimba wakachukua ule mchanga wakaenda kutengeneza nao barabara. Jumapili akaenda akasema, pasa, maombi yamejibiwa, mlima ule ulisawazishwa. Ni nini alikuwa nayo? Ni imani. Haukung'oka kutupwa baharini, Mungu aliinua watu wakaufagia. Yaani wakati anaomba Mungu akautengeneza, ukaanza kutengenezwa uwe chembe ambazo utasaidia kujenga barabara. Na Wachina wakaenda wakipima mlima mpaka wakaungukia, wakasema huu mchanga wake ndio unafaa, na wakausawazisha.
Mimi nakuombea mwaka huu, mwezi huu,
milima iliyo mbele yako iondoke. Pokea imani katika jina la Yesu.
Hata huo mlima umekaa miaka mingapi?
Kuanzia mababu zako wamezaliwa, ukazaliwa, unaambiwa hiyo shida
ilikuweko na nyanya yako na nyanya yako na nyanya yako,
ilikuweko na babu na babu na babu, ilikuweko sijui na nani. Kupitia imani ya mwezi huu wa kwanza na maombi tunaomba, hiyo milima itasawazishwa. Nasema hiyo milima itasawazishwa. Kama unaamini, amina yako iende juu. Haleluya!
Pokea imani ya kung'oa milima kwa maisha yako,
kwa magonjwa, kwa huduma yako, milima kwa ndoa yako, milima kwa watoto wako, milima kwa hata school fee, milima hata kwa biashara ile ambayo imesimama inazuia usipate biashara, usipate kibali, usipate faida. Hiyo milima tunaisawazisha kwa ndoa zetu, tunaisawazisha. Milima iliyozuia watu kuokoka, wataokoka. Tunatangaza watu kuokoka kwa imani, wakaokoke. Tunatangaza watu kuponywa, tunatangaza watu maisha yao kubadilika, tunatangaza mapromotion, tunatangaza kazi, tunatangaza ndoa, tunatangaza maharusi, tunatangaza watoto. Hiyo milima tunaiondoa.
Haleluya! Milima yangu naiondoa leo, natangaza iondoke mbele yangu. Wewe tangazia milima yako, milima ya familia yako itangazie.
Milima ile
ilikuwa kwa watoto wako hataki kubandika, itangazie. Huo ni mlima. Mtoto umemfundisha na hapiti shule, anakuletea ripoti, unaweza ukafikiri ni balance ya school fee, kumbe ni position.
Kataa huo mlima,
mwambie hatakuwa mkia, atakuwa wa kwanza. Sema amina.
Hautasomesha watoto alafu waanze kuvuta bangi, wakuwe makahaba. Hiyo milima tunaiondoa. Hata kama waliotangulia walikuwa na hiyo tabia, wewe uliyekuwa na imani leo, ondoa huo mlima, tangazia huo mlima, nyosha kidole chako mbele, sema mlima ulio mbele yangu na kutangazia kwa imani, ng'oka.
Mambo ya Mungu yanaweza kuwa kawaida, lakini yakabadilisha watu. Kuna ndugu alinifurahisha pale kwa crusade tulipokuwa katika mkutano wa mkesha, nilipokuwa naombea watu promotion, akaamini naye mimi nimepokea, akaamini amepokea. Alipotoka asubuhi, promotion aliyokuwa ameitafuta for 10 good years, akaambiwa amepromotiwa. Sijui kama atakuja lini. Akwambia atakuja lini?
Ni mwalimu na sasa yuko busy.
Oh, yuko busy. Sawa, akija tu atashuhudia. For 10 years ametafuta promotion. Lakini aliposikia wenzake nawaombea promotion, akasema hata mimi hata kama sijaitwa pale mbele nimeingia kwa hiyo laini kiimani. Naye akapokea. Ilipofika asubuhi alitoka na promotion. Si uamini haya mambo nakwambia. Nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. Create faith leo. Eka imani leo. Usikubali shetani ayumbeyumbe maombi yako, akuonyesha kwamba it is impossible, akuonyesha kwamba haitawezekana, akuonyesha kwamba hii shida iko pale. Hata pasa anaongea, angelijua hii shida hata asingeliongea hivyo. Hapana, naongea hivyo kwa sababu najua hiyo imani ambayo inaweza ikaporomosha milima. Naongea hivyo maana najua huyo Mungu tunayemtumikia na tunayemwamini hakuna kitu kimeshindwa kwake. Anasema all things are possible with God. All things are possible with God. All things, hasemi anything, some things, anasema all, all. Kile ambacho kimekushinda kiweke hapo kwa hiyo all. Kile ambacho unaona ni kizito kiweke kwa hiyo all. Alafu mwambie Mungu, they are possible with you. You can handle them. Unaweza kusawazisha hayo mambo. Alafu uinuke na imani. Uende ukitamka watu wanakushangaa. Halo, unaenda kazini sasa. Pokea neema ya imani. Receive. Njoo. May you receive grace. Kile unaamini, unaaminia nini? Ni mlima gani uko mbele yako? Eh?
Watoto sasa mara nyingi huwa wana mahoma.
Watoto wanaanguka?
Ah, Mahoma.
Eh? Oh, mahoma. Huo ndio mlima unakusumbua. Sasa huo mlima wa magonjwa si utaondoka leo? Inua kidole chako mbele, sema mlima wa magonjwa. Sema mlima wa magonjwa. Sawazika leo. Leo. The name of Jesus. Sawazika leo. Thank you, Holy Spirit. May God heal you and heal your bloodline ya watoto wako.
Jesus
Muujiza na uende ukiwa na imani. Imetendeka. Ukiamini imetendeka. Hiyo vile nimesema upokee muujiza na watoto wako wapone. Hilo neno limekaa hivi linakungojea uliamini. Likiaminika tu kwa moyo wako linaingia kwa nyumba yako. Na hivyo ndivyo mtu alikuwa anaitwa nani? Naamani, ilitendeka kwake. Naamani alikuwa na ukoma, ameenda kwa kila madaktari mpaka akawa na Dr. So and so, lakini haponi. Siku ile alipoenda kwa ofisi ya nabii Elijah, hata hakuingia kwa reception. Reception akatumwa, akaambiwa nenda ukamwambia aoge Yordani na mwili wake utapona, utakuwa safi. Lile neno halikuenda kwa Naamani, lilienda kwa Yordani, likaenda likajificha ndani ya maji, linamngojea Naamani akuje afanye vile ameambiwa. Alipokuja akaingia mara ya kwanza, aliambiwa mara saba, akaambiwa mara ya kwanza, ya kwanza ikaonekana haionekani, ya pili maji, unajua vidonda vikiwa katika mwili, wakati unapozidi kuingia katika maji ndo vinaanza kukaa kana kwamba ni vibichi. Wakati umefikia karibu na muujiza wako, ndo matatizo yanaanzaga, ndo shida zinaonekanaga zimeongezeka. Hivyo ndivyo ilifanyika kwa wana wa Israeli wakati wameambiwa mwatoka mwende kwa nchi ambayo imejaa ahadi ya maziwa na asali. Farao aliwaongezea matatizo. Naamani akashuka. Ilipofika ya saba, alipotoka, kwa sababu aliamini na akatii kile ameambiwa, maandiko yanasema mwili wa nyama, mwili wa Naamani na ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto, ukoma ukapona. Ni nini kilimponya? Imani ya lile neno lilinenwa likawa linamngojea afanye kazi. Natuma neno la imani kwa nyumba yako, huo mlima unakusumbua ukasawazike. Kama ni magonjwa yapone, kama ni kansa ipone, kama ni HIV ipone, kama ni mauti yapoe yaondoke, kama ni promotion iwepo. Neno la imani liingie kwa nyumba yako. Huo mlima uondoke. Nasema huo mlima uondoke. Uondoke kwa hiyo anga, uondoke kwa hiyo familia, uondoke kwa huyo mume wako, kwa huyo mke wako, kwa hao watoto wako. Hiyo milima iondoke. Ukiamini itatendeka. Hata kwa maisha yangu milima iondoke, kwa familia yangu milima iondoke, kwa huduma yangu pia milima iondoke. In the name of Jesus. Luke chapter number 9. Tunaongea kuhusu faith. Maana we need faith. Hiyo point moja tu nitaiongea leo kwa sababu ya muda, alafu tuingie katika maombi. Alafu Jumapili nitaendelea kwa hizi zingine zingine mada, Mungu akinijalia. Luke chapter number 9 verse number 37. 9:37. 9:37. Kama umefika tuseme amina. 37 to 41. Tusome. Biblia inasema hivi: ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Naye tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akasema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Natazama pepo, naye pepo anampagaa, naye mara hupiga kelele, tena hutia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akijichibua chibua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka kinakataa nanyi na kuwachukia hata lini? Mlete mwanao. Praise the Lord. Maandiko yanasema walimleta mtoto mbele za wanafunzi wa Yesu ili waweze kuponywa, maana wameona wanafunzi wa Yesu wanatembea na Yesu na Yesu ni mtenda miujiza. So walipoenda kumwombea mtoto hakupona. Mwisho akamwona master mwenyewe ambaye ni Yesu, wakamfuata wakasema, Mwalimu, tuko na mtoto wetu hapa, na mtoto wetu ni wa kwanza, ni mmoja tu peke yake, nimemthamini kwa moyo wangu, ningetamani atendewe.
Lakini nimemleta kwa watoto wako, wanafunzi wako, lakini hakuna kitu kimetendeka. Na huyu mtoto huwa anaangukaga, kifafa kinamwingia, anajichibua chibua, anakuwa vilema mwili mzima. Lakini hawa wanafunzi wako hakuna kitu kimwafanya. Yesu, sikiza vile anawageukia, anawaambia. Anawaambia, Yesu akawajibu, enyi kizazi kisicho na imani. That means ya kwamba walifanya yale matendo lakini hawakufanya wakiwa na imani. Na ndio maana akawafananisha na generation without faith. Na this is the generation we are living today. The generation without faith. Maana tunataka vitu vya instant. We don't want to have faith in God, but tuko na faith kwa ma internet. Na ndio maana tunataka utajiri wa mapema. Mtu anaweza kukaa tu na bundles kuangalia yeye apate viewers ili alipwe. Hawezi kwenda kufanya kazi. Anaweza akashindia kwa internet. Ama nasema uongo? Hatuna imani ya Mungu tena. Ati uende mlimani uaminie Mungu akubariki. Ah, ah, unataka shortcut. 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 Unaweza ukaongea kitu kingine cha maajabu maajabu tu alafu unakipost ili ukipata viewers ikifika 1,000 sijui milioni ngapi unalipwa pesa. Niliambiwa hata view ukiwa na viewers 30 million unalipwa 36 million. Na ndio maana mtu anaweza akaamua kufanya vituko tu, maana kizazi kiovu. Unaona tu msichana binti tu anakaa alafu anainua nguo, wa, alafu anaininiwa, alafu anapost. Sasa kila mtu akiangalia, alafu pale picha ya mbele anaweka kinguo vile kiliinuka, kinakuwa kinavutia watu, ndo unafinya uangalie vile aliinua. Watu wengine wanafinya, mnaangalia, mnaangalia, mnafika 30 million, analipwa pesa. Geukie jirani yako, mwambie kama simu yako haina hiyo, basi hiyo simu labda ilitoka mbinguni direct. Tusidanganyane, hakuna simu ambayo zimeokoka. Hata kama unaombeaga nayo watu, hata kama umejaza Biblia zote, simu yoyote iliyo ya touch screen lazima itakuletea vituko. Sema ukweli ama ni uongo? Ni kama hutaki vituko, enda kwa kabambe. Hiyo tuelewane. Na ni watu wanatafuta view ili walipwe. Kama hii, hebu waonyeshe, mwambie wewe huyu ameokokea hapa. Unasema hataki hii, hata hakuna mtu utaona akiwa uchi. Hii umeangukia. Na shetani aliona hii kwa sababu hatutafanya dhambi nyingi, akaamua kuintroduce technology. Alafu akaweka ninio mteremko, unaweza kulipia mia mia mpaka ukapata. Kila siku unalipa mia mia mpaka hakikisha umeangukia. Nikuombee dada yangu, unaenda kazini. Ehe, unaamini nini? Ni mlima gani huko mbele unastahili kusawazisha? Ama hauna mlima wewe, tusaidie milima yetu. Umefungwa?
Shida ya tumbo.
Eh?
Na shida ya tumbo.
Tumbo, huo ndo mlima. Ah, ekelea mkono alafu inyosha kidole mbele. Sema we mlima. Eka hivyo. Sema we mlima ulio kwa tumbo langu, na kuamrisha kwa imani usawazike leo. Father, let the faith work for her. Mighty name of Jesus. Let faith work for her. Jesus name. Let faith work for her. In Jesus name. Nimeondoa hiyo roho na nimetangaza uponyaji kuanzia leo. Sema amina. Nasema uponyaji kuanzia leo. Haleluya. Tunasema nini? Watu hawataki kufanya kazi. Alafu shetani akaintroduce visimu tu. Unalipia mia mia mpaka upate touch screen. Unaenda unachukua kwa mkopo. Simu 12,000 unalipa. Sijui deposit huwa ni ngapi? Nisaidie hapa. Usifanye hujapitia huko. Hata wengine bado mnalipa, ndio maana imezimwa kwa sababu haujatuma hiyo kamia. Wewe amini. Tunaongea, tuko pamoja. Tunasaidiana hapa. Haleluya. Kuna wengine hata sasa ukipiga inakwambia busy, ni kwa sababu imezimwa. Haujatuma kamia. Sasa huo ni mlima uko mbele, tutaung'oa. Haleluya. Sijui deposit wanalipaga ngapi? Ama ni 100 tu? Elfu? Huyo niambie vizuri. Asante. Usione haya, utatoka huko. Hata kama unalipia utamalizia. Ngapi?
3,500.
3,500. Alafu kama ni ngapi hiyo? Hii ulilipia ngapi? 500. Kwa hivyo unaendelea kulipa. Sasa unaona naongea ni roho anatawala tawala. Anajua. Sawa, usijali, Mungu atakuondolea huo mlima. Atakuondolea huo mlima. So ukilipa alafu kila siku unalipa kila siku 100.
Kila siku 100. Na ukinunua cash ni pesa ngapi? 17,000. Na unastahili kulipa 100 kwa miaka mingapi ama miezi mingapi? Mwaka mzima. Sasa mwaka mzima, hebu si unaona kwa mfano nimechukua January tarehe 1. Nataka nikupatie hesabu ndio uone vile shetani anakukula alafu anakuingiza katika majaribu. Umeelewa? Anacheza na akili yako. Kwa mfano since 17,000. 17,000. Sasa amelipa 3,500. Katika hiyo 17,000 minus 3,500 imebakia pesa ngapi? Ah? Eh? Watu wa mahesabu eh? Eh? 17,000 minus 3,500. 14,500. Kwa hivyo balance ni 14,500 na hiyo 14,500 unailipa kwa mwaka. Sasa tuanze kuanzia tarehe 2. Si unaanza kulipa tarehe 2 mpaka Disemba ni siku ngapi? Mwaka una siku ngapi? 360. Aya, 360 times 100 ni pesa ngapi? 360 times 100 eh? 30 36,000. Sasa simu ya shilingi 17,000 unainunua kwa 30, karibu 40,000, maana si ulilipa 35. Simu ya elfu ngapi? 17 unainua karibu 40,000. Amekukula alafu anakuingiza kwa internet. Ona vituko. Geukia jirani yako, mwambie nani amepigwa bao hapo kama si wewe. Ah, tuseme unajua watu tunafanyaga tunaona ni cheap, lakini haujawahi piga hesabu. Wewe haujawahi piga hesabu, umesema ah, nimeangukia, haujaangukia, umechukuliwa. Kuna kitu kimeenda ambapo hiyo 17,000 ungeamua kuiweka ubakie na kakamambe kako, uiweke uweke uweke uchange uchange tu, hii isingefika hata miezi 6, ungeangukia kwa kasimu kako. Sasa kuna watu tumetoka katika, na siyasema uirudishe, endelea kulipa, endelea kulipa tu. Wewe jua ile pesa utalipa, alafu shukuru Mungu kwa hiyo. Siku nyingine hutarudia. Na wengine wale wako wamempango, ukitoka hapo unaenda kuchukua. Sasa enda ukae, before uchukue fikiria. Sikatai uwe na simu nzuri, lakini mpangilia mipangilio. So faith is very important. Because hawa vizazi havikuwa na imani, na ndio maana vilianguka kwa imani. May God have mercy on us. I declare may God have mercy on us. Kwa hivyo wacha tumalizie hapo imani. We want to pray for us faith. Alafu kesho utakuwa unajiombea kitu kinaitwa wrong motive. Usiwe na wrong motive, maana your motive also can hinder your breakthrough. Maombi yako unaomba kwa sababu gani? That's why Biblia inasema mnaomba lakini hampewi kwa sababu mnaomba mkiwa na nia mbaya. So hakikisha your right motive in your prayer. Unaomba kwa sababu ya utukufu. Usiombe kuonyesha watu, naomba nikijibiwa mtajua kwamba mimi najibiwaga. Naomba mtanitambua. Ngoja nijenge ile nyumba, niende kwa maombi siku 10, muone. Mungu ajibu maombi kama hayo. Mungu anajibu maombi yaliyo na right motive. Yaani naomba ili Mungu apate utukufu. Kile utakachonitendea Mungu utapokea glory. Mungu ndo anajibu hayo maombi. Lakini haombi alafu useme mimi ngoja niombe, mtaona ile anointing ishuka hapa ndo mtajua nyinyi mmezoea kunizoea vibaya vibaya, mtakufa nyote. Naomba ngoja nipate ile nyumba niolewe, mtaona, mtawabakisha hapa hapa. Yaani maombi yako yako na nia mbaya, Mungu ajibu hiyo nia. Tengeneza nia yako, pray for yourself, mwambie God, align my motive with your will. Wacha motive yangu, nia yangu iwe sawa na mapenzi yako, kile ambacho unataka nipeane. Na ndio maana Yesu alipoenda mlimani alikuwa na motive, lakini ile motive yake akaiweka katika wili ya Mungu. Alisemaje? Alisema, naomba kikombe hichi kiniondokee, lakini kama ni mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamani aondolewe katika lile teso la kusulubiwa, lakini akamalizia akasema, if it is your will, let your will be done.